Mikono, unatembea, shughuli zenyewe zinakuwa mazoezi. Ndio maana nimewaambia mara kadhaa, kwa nini wafungwa hawana magonjwa mengi magumu? Hawana wazo lingine walilo nalo zaidi ya kula. Hawana wazo zaidi ya kula. Sisi kinachotupeleka kwenye shida za hapa na pale, na katika watu waliochangamka zaidi ni wafungwa. Basi tu ni kwa sababu kuna tumateso tu hapa na pale, lakini watu ambao muda mwingi wako free, wako huru, hawana stress ni wafungwa, na hawaumwiumwi. Chakula wanachokula sio cha kujichagulia, ni cha kuchaguliwa, lakini bado wanaishi vizuri. Ni kwa sababu hawawazi zaidi ya mwanadamu anavyotakiwa kuwaza. Mwanadamu kama kuna kitu muhimu cha lazima ni kula na kunywa na kujiburudisha katika mema. Ndivyo anavyosema Sulemani. Vitu vingine vyote ni rahisi sana kujikwaa na kuwaza na kunena vibaya. Na ndio maana wanaambia ziada za maisha yenu zisikutinge. Yaani kama kuna watu wanakutegemea wasikutinge. Kama kuna michango kanisani visikutinge. Haleluya. Visikutinge. Wewe ni huyo unayeishi. Wewe ni huyo. Mwangalie sana huyo. Mwangalie sana huyo aliyeko na wewe, huyo. Huyo aliyeko na wewe. Mwangalie sana huyo. Wewe huyo, wewe huyo. Sio aliye kushoto au kulia kwako, wewe huyo. Katika kutafuta kufanya vingi, humu kupata vingi, tunajikwaa kwa mengi, tunaharibu mengi, tunafanya mengi, na hayo ndio yanayoanza kusababisha huzuni kwenye mioyo yetu, yanaanza kusababisha vidonda vya tumbo, yanaanza kusababisha macho hayaoni vizuri, kwa sababu kuna vitu vingi unavyoforce. Kuna vitu vingi unavyoforce kuhakikisha umeweka rekodi nimewahi kufanya, ama unahisi ndio kumpenda Mungu. Mimi nimewaambia mara kadhaa, maana ya kupenda Mungu ni nini? Kupenda Mungu ni kujipenda wewe usipate madhara. Kupenda Mungu ni wewe. Kwa hiyo kupenda Mungu, jambo la kwanza kabisa, shughulikia wewe namna yoyote inayoweza kusababisha upate madhara, iepuke hiyo. Usiweko wakati ambao moyo utaumia, kisiweko kitu, isiweko biashara, yasiweko malengo. Bariki, mbona nakuona kile ukitoka unabadilisha shati unakuja. Una shida gani? Ikiwa imeloa hivi, sababu ya maombi, hongera sana. Ni mara ya tatu hii. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia kisiweko kitu, asiweko mtu atakayeumiza moyo wako. Ndio maana naambiwa linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Linda sana, linda, linda usidhurike. Katika malengo makubwa, katika tamaa ya vitu vingi mnavyotaka kuwa navyo, humo mnajikwaa kwa mengi. Amen. Humo mnajikwaa kwa mengi katika vingi mnavyotaka kuwa navyo. Yesu asifiwe. Popote utakapoona moyo unaumia, popote utakapoona moyo unaumia, moyo unaumia. Kwanza kinachoanza kama umuhimu, kinachoanza kuumauma mara kwa mara ni moyo. Unakuta hiki kimeshindikana, ulitegemea uuze pea mbili, hazijauzika, moyo unauma. Kuna mtu ulimpa hela, ulitegemea akupe, hajakupa, moyo unauma.
Kuna biashara uliiona mahali unakwenda unakuta imeharibika, moyo unauma. Kuna kazi ulifanya utegemea kupewa pesa, hawajakupa, moyo unauma. Kwa hiyo kule kuuma kwa moyo wewe unachojua ni kawaida, lakini kumbe ule moyo umetuma salamu kwenye viungo vya mwili kwamba jamani, endelezeni hiyo kazi, sisi huku tumeumia. Moyo ukiumia, mwili wako hautakaa salama. Moyo ukiumia. Unajua kuna kipindi unajikuta mwili unauma, mwili unauma. Unachojua ni mwili umeanza kuuma, sio mwili umeanza kuuma, ni moyo umeanza kuuma. Umekutana na vingi, umekutana na vingi vinavyoshtua shtua, vinavyoumiza umiza, kwa sababu ya malengo uliojiwekea yaliyo nje na wewe unavyotakiwa kuwa. Kumpenda Mungu ni kupigania nafsi yako, moyo wako usiumizwe. Alafu ukishapigania huo moyo, unaanza sasa kutafuta na moyo wa mwingine, nao usiumizwe kwa sababu ya mimi moyo wangu kutokuumizwa na moyo wa mwingine, sio anayoyataka yeye. Epuka, usidhani unaweza ukaufanya moyo wa mtu usiumie kwa kumfanyia anayotaka. Utafanya moyo wa mtu usiumie kwa wewe kutokumfanyia vibaya. Nikwambia kutokumfanyia vibaya ni kufanya yale mambo ambayo wewe hupendi mtu akufanyie. Amen. Lakini usiishi kwa kudhani tunafundisha kuwafurahisha watu wote, hata wanaotaka wewe ukafanye mabaya. Hao wanatakiwa kukwazwa